Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Kwa miaka mingi pamba tulikuwa tunauza kwa mihemko ya bei, sio bei halisi. Tulikuwa na bei za mihemko. Watu wanakurupuka huko, wanataka serikali mwaka huu inunue. Serikali hainunui pamba. Serikali inasimamia kuweka mifumo ya kibiashara. Serikali inasaidia kusimamia mkulima anapata faida. Serikali inasaidia kumsimamia mnunuzi au mfanyabiashara wafanye biashara katika mazingira rahisi. Serikali hainunui pamba na wala serikali haipangi bei. Bei inapangwa kwenye soko la dunia huko wanakotumia pamba. Mwaka huu mmeona bei imepungua. Mwaka jana tulinunua shilingi 1200, leo shilingi 800, 810. Sio serikali ya Tanzania, huko kwenye soko la dunia. Lakini mwaka huu kilichochangia bei kushuka si pamba tu, ufuta, chai, kahawa, zote bei iko chini, ni kwa sababu ya korona. Kitendo hicho cha kuzuia watu wasitoke ndani kwenye nchi hizo kubwa kimepelekea wanunuzi wengi kutotoa oda, wanaogopa akilipa hela itapotea. Nashukuru kuona mmeleta pamba, wala msigome, wala msinungunike, na wala msikate tamaa. Haya mambo ni ya muda mfupi, korona itakwisha hii. Na niliwaambia haya haya wanunuzi, msiache pamba kwa wakulima, nenda mkanunue. Leo nimewakuta hapa, nimefurahi sana, na wameniambia pamba hii iliyoko hapa nje yote italipwa yote. Na wasihi tubadilike, tuache kutembea na mafurushi ya fedha mfukoni. Utanyongwa, utaibiwa, utanyang'anywa. Weka benki. Na kwa kuwa leo umefungua akaunti, huyu asikulipe fedha keshi. Hapa sisi tumekutana hapa, wengine sisi wezi. Ukipokea hapa lundo na kufuatilia, shangazi, mjambo, mjomba, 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 hapo na